Umekuwa ukishirikiana na wasanii mbalimbali, unawapa zako collab fresh kiroho safi na huwa zinakuwa kali kweli kweli. Ukisikiza ile dude na Conboi, ukisikiza ngoma na Dully Sykes, sijui tunaelewana, lakini support ambayo unawapa mara baada ya ile kazi kutoka huwa inakuwa chache ama haipo kabisa. Ni vile unakuwa busy na mambo yako ama kunakuwa kuna makubaliano ambayo umefanya na hao wasanii and that's why unakuwa hauko front sana kwenye kutoa support?
Ah, hiyo inawezekana ikawa ni lawama ya mtu mmoja labda, kwa sababu mimi ndo naongoza kwa kuwasupport vijana napotoa nao ngoma, kwa sababu siwezi kukubali kuimba na mtu afu nikashindwa kutoa support, kwa sababu ile ngoma ninaimba na mtu isipofanya vizuri, maana yake inaonekana Sifanyi vizuri.
Na wewe pia haujafanya vizuri.
Kwa hiyo mara nyingi watu tunapush kwa pamoja, labda unakuta mimi naweza kuhisi kwamba muda sio sahihi, naweza kuambia bwana, kwa sasa hivi mimi bwana niko busy sana au hivi na hivi na hivi na hivi, lakini mtu utakuta labda kwamba da, yani ndio ngoma naitegemea nini, wewe ni bless tu mimi, labda hata posti moja au nini, mimi niondoke nayo. Ndio kitu kinachotokea. Unakuta management, mimi napigiwa simu, kila mtu kwenye management anapigiwa simu, bwana huyu mtu fanya hivi, basi mwache atoe, ndio kinachotokea. Unaelewa vizuri? Lakini mara nyingi unakuta kwa mfano ngoma, umeona nyimbo kama ile ametoa Vanilla, ule wimbo ulikuwa ni wa kwangu, ndio niliimba, naelewa vizuri.
Na ndio maana kuna clip by the way nilikuwa naona ina trend sana ikiwa na sauti yako sasa.
Eh, Vanilla naye kaachia clip.
So ilikuwa ni ya kwako ile.
Ngoma ilikuwa ya kwangu, nilimshirikisha Vanilla, nitaka kutoka kwenye albamu yangu. Lakini katika kuchekesha ngoma za kwenye albamu ile ikasema tukasema bana, hii ngoja ikae pembeni kwa sababu tayari kuna muziki maudhui kama haya ziko mingi. Kwa hiyo acha ikae pembeni. Kwa Vanilla akawa anaiulizia na nini na nini, na of course nilipenda Vanilla alivyoingiza verse yake na nini. Kwa mimi nikaamua nikamwambia na basi ngoma mimi nakupa wewe. Nakupa, tukipata time nzuri tutaitoa. Nikampa, lakini sasa Vanilla kila akirequest kuitoa na mimi nakuwa niko busy.
Uko busy na ratiba zako.
Nikamwambia sikiliza, wewe kama vipi hiyo ngoma mimi naiaminia ni kali. Wewe cha kufanya wewe verse ya kwanza pia malizia tu, ingiza sauti yako utoe wimbo.
Ah, okay.
Kwa hiyo akanielewa akafanya hivyo na ngoma inafanya vizuri.
Si ndio?
Ndio vitu vinatokea kama hivi. Sometimes tunakupo unaelewa. Kwa mfano.